Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu yangu popote pale unapotazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa Allah kuzidi kuendelea kutufanyia wepesi wa safari yetu, tukiwa hapa tuko maeneo ya Mkanda, tukiwa tunaelekea Mtangawanda kwa ajili ya kuingia visiwani kwa ajili ya kufanya harakati za da'wa. Jambo moja linatukumbusha tukiwa kati na kati ya safari hii, atukumbusha ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki, kuogopewa, kunyenyekewa, kutegemewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu katika aya nyingi, miongoni mwa aya hizo ni katika suratu Luqman. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwa anawazungumza washirikina, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri faminhum muqtasid wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapopanda vyombo katika bahari na ikatokezea bahari ikawafanyia vishindo, ikawa na mawimbi na bahari inatisha sana, basi wakati huo da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, huwa wanamuelekea Allah na kumuomba hali ya kuwa wanafanya ikhlas katika maombi yao. Yani wanasahau kabisa kwamba kuna miungu yao mengine ambayo wao huwa wanaiabudu wakiwa katika nchi kavu. Kwa nini? Kwa sababu maumbile aliyoumbiwa kiumbe ni maumbile ya kujua kwamba anayemuumba, aliyemuumba Subhanahu wa Ta'ala. Haya maumbile hubadilika pale sheitani anapokuja kumchezea mwanadamu, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi kwamba Mtume anasema katika alhadithi al-Qudsi al-Jalil, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inni khalaqtu ibadi hunafa, hakika mimi nimewaumba waja wangu wote wakiwa katika hali ya tauhid, ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ja'atuhum ash-shaytan au fajtalathum au fasarrafathum an ibadati au kama jaa fi alhadith. Asema kisha baadaye wakawajia mashaitani wakawatoa katika ile njia sawa sawa, wakawapeleka katika njia nyingine. Na shaitani humjia mja katika hali tofauti. Mwingine humpata katika kipato, kwenye kipato kingi ndio shetani humtoa katika ibada kumpeleka katika shirk. Mwingine katika umaskini wake ndio shetani humtoa katika tauhid humpeleka katika shirk. Mwingine katika mapenzi, mwingine katika hichi, mwingine katika kile. Almuhim, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka vitu katika maisha vitakavyomrejesha na kumuonyesha mwanadamu Mungu wako yupo na wewe unajua na nafsi yako inakiri hilo. Miongoni mwa hayo ni zahma ambazo zinatokea katika bahari. Ndio Allah anasema zikitokea basi watu moja kwa moja ukimbia kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma najahum ila albar, Allah akiwaokoa wakija nchi kavu sasa, faminhum muqtasid, wako miongoni mwao wanakuwa kati na kati, yani nusu wanamwabudia Allah wanamjua, nusu wanamshirikisha. Allah anasema wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Sasa wasia ambao nataka kukupa hivi sasa, baada ya Allah kuileta aya hii, ameleta wasia hapa mbele, na huu ndio wasia muhimu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayuhan nas, enyi watu nyote, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, mukiwa katika mazingira ya siri, mukiwa katika mazingira ya dhahiri, mukiwa katika furaha, mukiwa katika majonzi, mazingira yote yale, muogopeni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, na mjue kwamba yeye ndiye mwenye kuziendesha hali zenu. Unaweza wewe ukawa katika mazingira ya furaha, kwenye furaha yako ndio Allah akakuletea kifo chako. Unaweza ukawa katika mazingira ya huzuni, kwenye huzuni yako Allah akakuletea maradhi. Yani wewe umepatwa na jambo la huzuni dogo tu, lakini namna wewe utakavyoichukulia ile huzuni ndio Ndio Allah akakutia presha, akakutia upofu, akakujalia ukapatwa na maradhi makubwa makubwa, ukafilia mbali. Kwa hivyo muogope Allah katika mazingira yoyote ulionayo. Kama huo mfano alioutaja katika aya ya nyuma hapo, watu wamepanda pengine katika bahari kwa ajili ya safari, safari nzuri tu, wanakwenda kufurahi. Allah anawaletea mawimbi makubwa sana katika hali ambayo wao hawakutegemea. Ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, wakhshau yawman, na muiogope ile siku ambayo la yajzi walidun an waladi, mzazi hawezi kumsaidia mwanawe, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hawezi kumsaidia baba yake au mzazi wake na chochote. Inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli na inakuja. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya kidunia, mukawacha tauhid, mukawacha kumwabudia Allah peke yake kwa hali ambazo mtakutana nazo duniani, ima maisha mazuri au maisha ya dhiki. Yasikudanganyeni kabisa mkaacha tauhid. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni mukamwacha Allah peke yake mukawacha tauhid. Yule algharur ambaye ni shaitan al-la'in, ambaye yeye huyo ndiye ambaye anaweza kuwadanganya watu na kuwatoa katika mstari wa sawasawa, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka pale litakapowatokezea jambo, eti hapo ndio wanakumbuka kwamba wanaye Mungu mmoja, na wakati huo washayaharibu maisha yao. Pengine wako baharini kama tulivyo hivi sasa, linawapiga wimbi, ndio wanamkumbuka Allah. Mauti yanawakuta, ndio wanamkumbuka Allah. Na wakati huo haiwezi kusaidia imani ya mtu ya kumwamini Allah peke yake, kama ambavyo ilimkuta Firaun. Alikuwa katika maji, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea gharqa, akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil, hivi sasa namuamini yule Mungu aliyemwamini wana wa Israeli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ana minal muslimin, na mimi ni katika Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema alana wa qad asaita qablu, hivi unaamini hivi sasa na huko nyuma umekwisha kuasi wewe. Wa kunta minal mufsidin, na ulikuwa ni katika watu wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Yani hapa tunapewa tanbihi, mche Allah popote ulipo, usiharibu maisha yako katika hali ya kawaida, katika hali ya furaha yako, mpaka pale ikaja ikakukuta hali nzito, kama uko baharini mfano, ikatokezea gharqa, wal iyadhu billah. Hapo ndio unakuja kusema namtegemea Allah, namwamini Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukuambia kama alivyoambia hao, unaamini hivi sasa na huko nyuma umekwisha kuharibu. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi katika mazingira yoyote yale ambayo tutakayokuwa tukiwa katika bahari na tukiwa katika nchi kavu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala adhithibitishe imani zetu katika taa na katika tauhid, ili mauti yanapotukuta yatukite tukiwa katika mstari wa sawasawa. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.